Na nyinyi msimame, museme ukweli without any fear. You will die once. Kuna vitu viwili hapa duniani ambazo zinapatikana. Kuzaliwa, hautazaliwa mara mbili. Kufa once. Amen. Amen. Na unajua hiyo ndiyo kitu ile inatisa tisa watu. Utakufa ukitembea na huyu utapotea, utapotea, ati utapotea. Amen. Amen. Sasa watu wanaingiliwa na uoga. But surely, na leo nikukumbushe ukiwa mahala hapa, one day one time you will die. Bwana asifiwe. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie utakufa siku moja. Bwana asifiwe. Amen. Let us wacha tuhubiri neno la Bwana. Bwana asifiwe. Hapa duniani ni kupita tunapita. Bwana asifiwe. Linturi, simameni. Tunawategemea, tunaumia. Sio kusema tuko na furaha, sababu hata chakula ni shinda. Lakini tukisema Bwana asifiwe. Amen. Unajua watu hawataki watu wa Mungu waongee ukweli. But to me I will speak the truth. Bwana asifiwe. Amen. Nimesema damu ya Yesu imetosha. We don't need any brand. Hiyo imetosha. Amen. Aki tunaumia. Huku chini Rigati we are suffering. Amen. Don't sit at your wife's house looking people being suffering. Hiyo ni mzigo utabeba na utaulizwa, wakati nilikupatia nafasi ulisaidia hao watu, wengine walikuwa wanauawa, and you are the spokesman of the people. Bwana asifiwe. So we need tusimame pamoja na wachungaji tuseme ukweli wa. Amen. Unajua wahubiri wengi wanaogopa kufa. But if you look at the disciples of Christ, hakuna hata mmoja alipumzika akiwa na furaha. So I know there is no fear to us. We will stand with you. Hiyo isijalishe. Na sio leo tu. Just go and plan for AIPCA Rwarera Parish. We need you. Mithika, we need you. Tafadhali. Viongozi hao wengine tunawahitaji. Stand and speak out. There is God in heaven. Amen. Na ikiwa mimi sina uoga, why you? Bwana asifiwe. Amen. Ninajua yale yanatendeka, but there is no fear because I know one day I will go. So it is upon you. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua sitaki kuchukua muda mrefu. Kitu ile ningeomba waombaji wa makanisa letu tuchukue nafasi ya kusimama na kuomba Mungu airejeshe nchi yetu utulivu, amani na upendo. Ukiwa unatoka kutafuta mkate, unaenda na unarudi. Mithika, ikiwa hao wachungaji wa hapa ng'ombe, hapa tuko karibu na Isiolo, ng'ombe zimeibiwa and still government is there looking with weapons, doing nothing. Lakini watu wanalia hapa tu. It is upon you to stand up na muongee ukweli na msaidie hao wananchi, watu wa Mungu. You are the people of God. Ni jukumu mmepewa na sisi tumepewa pande hii ingine, so that tulete watu pamoja. Mimi nikihubiri mambo ya mbinguni, you are here.
Honorable, tushughulikie mambo hii ingine. Watu wakule, watoto wasome, mahospitali yawe sawa, nasi we intervene, twende mbinguni. Amen. With that short and clear message, may God bless you. Sababu ninajua nimesema pale kwa maandiko mnapita, najua mnapita. But you are here just kupata hiyo chakula ya kiroho, alafu muweze kupata nguvu ya kutembea na hiyo safari imebarikiwa. Amen. Amen. Wacha niseme hivi, niangalilie kitabu ya Numbers. Kitabu ya Numbers. Nataka kufunga na hiyo alafu tujiandae kutoa sadaka. Numbers 23 23:19. 23:19. Lakisho. 23:19. Hiyo ni yenu.
Numbers 23:18. Mungu si mtu
Mungu sio mtu seme uongo.
aseme uongo, wala si mwanadamu.
Ebu kama sio mwanadamu. Mungu sio mtu. Atakuahidi, atakuaibisha. Amen. Mithika alikuahidi kazi akakufukuza. Alikuahidi kazi akakunyang'anya. Mungu sio mwanadamu.